Hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi salam wakati alipokuwa azungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kueleza masala ambayo ameulizwa na mgeni aliyekuja asiyejulikana atoka wapi, wala ambaye alikuwa haonekani na alama ya safari, kwa sababu nguo zake zilikuwa nyeupe sana na nywele zake nyeusi mno. Anavyoeleza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Mgeni kama yule aliuliza masala manne. Suala la kwanza aliuliza kuhusu al-Islam, akhbirni anil Islam, fa akhbarahu anil Islam, akampatia habari, akamwelezea kuhusu Uislamu ni nini, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma ramadana wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Ikawa ni msingi wa kwanza amemwelezea katika dini. Akamuuliza msingi wa pili, akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman. Akamjibu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Akamuuliza msingi wa tatu, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan. Akamwambia, al ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akamuuliza msingi wa nne, akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Akamjibu akimwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yani aliyeuliza na aliyeulizwa tuko sawa, hatujui. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Akamwambia basi akhbirni an amaratiha, nipe habari kuhusu alama za kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akampatia habari kuhusu alama za kiyama za msingi mbili, antara alhufata alurata ri'aa ash-shah yatatawaluna fil bunyan wa antalida al-amatu rabbataha ama rabbaha, ni utakapowaona watu ambao hawana murua katika kuvaa nguo, hawajui kuvaa mavazi, watu ambao wakitembea hawajui kuvaa viatu, watembea miguu mitupu, watu ambao ni watungaji, watu wa badia. Utakapowaona watu hao ndio wanaojenga majumba marefu duniani, basi jua kiyama tayari. Na utakapomuona mama amemzaa bwanake, yani mama amemzaa mtu ambaye atakuja kumlala, ama mama amemzaa mtu ambaye atakuja kummiliki, basi ujua ni alama za kiyama.